Macharia.
Oh, wow. Bwana asifiwe. Mimi nimeshangaa. Pastor, unaonaga macho haya yote? Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka ushirika wa Emmaus. Yangu nitasema mambo matatu na nitasema kwa haraka sana. Mimi nimekaa kwa kanisa hili sasa. Nimesugua hizi toraso. Sijui tulikuwa 203, 204. Karona kuona huko. Nilikuleta hapa kwa madhabahu, nimekufunga na mashuka tukiwa na mama yako, my wife, uombewe. Na leo niko hii hapa. Na mimi ninaweza kusema sio wale washirika wanapoteaga kwa mwezi mmoja mbili tena wanarudi. Chances inakuwaga kwa mwaka moja nikimiss ni mara mbili, tatu, nne hapo, lakini haipitagi hapo. Lakini kwa kipindi ambacho nimekaa hapa, mimi sijakutana na jambo ambalo limeyakoroga mawazo yangu na kunitoa upofu ambao umekuwa umefunika macho yangu jinsi ambavyo darasa hili limefanya. Ni darasa ambalo linakuwekea maisha yako hapa wazi. Na ni darasa ambalo linakufungua uone wewe sehemu yako katika Ukristo. Mambo so obvious ambayo tunaweza kuyachukulia hivi hivi juu juu juu, lakini ukiwa kwa lile darasa yanakuwa na mwamsho mwingine wa kipekee sana. Hebu nitoe kwa mfano. Katika lile darasa kila Sunday tulikuwa tunapewa memory verse. Uende usome hili verse, hili verse, hili verse. Sunday ukikuja hutasimama na Biblia, utayakariri kutoka mawazo yako, utusemee tuone umeshika. Inaweza kuwa ordinary, lakini hilo neno likiingia ndani ya akili zako na likae hapo, imagine umejijengea hazina kubwa sana ya maombi. Kama kuna jambo ambalo ninatamani sana nisitoe katika darasa hilo, nisikose kusemaga memory verse. Nilikuwa nimejengeka kiasi ya kwamba wakati wowote ninaomba lazima nilainishe maombi yangu kupitia na neno ambalo nimelikariri na nimeliweka kwa roho yangu. That one particular thing nimeambia watu wengi sana, mimi sitoki ile darasa. Nitarudi huko. Hey, nitarudi huko hata Sunday. Unaona hii the theme in Christ, hey, ndani ya Kristo kumefichika hazina kubwa sana ya utajiri na hekima. Sitoki hapo mpaka hii ikue kwangu, mpaka ikue kwangu. Nimesema nitasema mambo matatu. Jambo la hilo nimesema ni la tatu. Nitarudi wapi? Huko. Wazee tumepewa challenge 5 out of 35. Hapana. Tutaenda huko kwa sababu lazima tushikilie familia zetu na kanisa kwa msingi wa Kristo. Jambo la pili, walimu wamesimamishwa hapa na wakasema, mimi ni mwalimu kule, nimekuwa na hawa wanafunzi. Hey, sisi tunajua pastor na tunajua mama pastor. Wanapohubiri hapa tunasikia vizuri na tunasikia tumetoshereka. Lakini enda pale. Enda pale ufunzwe na walimu hawa uone Mungu asanti sana kwa sababu ya wao na hata kwa sababu ya kuniweka katika kanisa hili. Hawa walimu wanatumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana ili sisi tupate, tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Thank you teachers for what you have been doing to us. Tumeshukuru sana. Katika darasa hili kuna Kama ningekuwa na masaa mimi ningesema mengi mengi mengi, lakini tulifunzwa somo moja kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ninashukuru sana wakati tulifunzwa. Kwangu mimi, unajua kwa Kenya tunakuwa na national anthem, na mimi nikapata personal anthem kutoka kwa hiyo topic. Ninapoamka asubuhi, kitu ya kwanza ni hiyo national anthem yangu niseme baada ya kuomba. Nasema, ndingĩhota kwanjia mũthenya ũyũ itarĩ nawe, na ndiĩhota kumagara niĩ tũtarĩ nawe, ndahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtukĩra, no nĩ njũĩ twĩ nawe no kũrĩtuka thayũ. Hiyo imeingia kwangu kwa sababu ya hili darasa. Mimi ninawaomba, hebu tuende huko. Na walimu, kwa sababu hatutatoshea kule, si turudi huko, tutakuwa wengi na tutakuja. Bwana awabariki sana. Thank you so much.
Bwana asifiwe.